Hauzimwi na maji. Tunataka tuwaonyeshe ni jinsi gani tunaweza mkazima moto wa gesi. Karibuni jamani, muone, karibuni. Tumuunge Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutumia nishati safi. Sasa umetumia nishati yako pakatokea hitilafu, tunawaonyesha njia zile ambazo nyumbani hata kama haupo, mtoto mdogo kabisa anaweza akadhibiti, ambazo unaweza ukadhibiti moto wa gesi ndani ya sekunde moja na nyumba yako ikawa salama na watoto wanaokaa pale wakawa salama. Lakini tumewaambia na tumewaomba, hakikisha mtungi wako wa gesi unauweka nje. Ukiuweka nje unatoboa, unaunganisha pipe inaenda ndani. Endapo haupo pakatokea mvujo wowote wa gesi, basi nyumba yako inakuwa salama. Sawa sawa, ndugu wananchi. Haya, karibuni muweze kushuhudia zoezi letu. Hapo gesi inavuja, gesi inavuja. Kwa bahati mbaya, dada amekuja amewasha jiko, badala ya jiko kuwaka unaanza kuwaka mtungi. Umeona gesi inawaka, inawaka hii, umeona inazidi kuvuja, moto unazidi kuwaka hivi.
Unaweza kuona kama maji ndio kitu sahihi cha kuzima huo moto, lakini maji hayazimi moto wa gesi. Naenda kuonyesha. Unaona?
Hata ufanye maji hayazimi.
Kwa hiyo unaweza kutumia nguo mbichi ukahisi uko sahihi, lakini haupo sahihi kwa sababu wenyewe ukizima ule moto unasambaa, unatafuta sehemu nyingine, sawa? Sasa njia sahihi ya uzimaji moto wa aina hii, tunafanya kitu kinachoitwa smothering. Smothering maana yake tunaunyima moto oxygen, na kifaa ambacho ni sahihi katika kuzimia moto ambacho tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuunyima moto oxygen katika nature ya kifaa ambacho kinatoa moto kama hiki ni kutafuta kitu ambacho kina uwezo wa kufunika eneo zima ambalo limesababisha moto kufanyaje kuwaka. Kwa mfano tunatumia ndoo, na ni kwa haraka, kwa mara moja, sio kwa kusikilizia, ni kwa haraka.
Tumia ndoo.
Unaona hapo moto umefanyaje? Umezima. Lakini tuna njia ya pili.
Hii kifaa kinaitwa fire blanket, maalum kwa ajili ya kuzima moto. Hapo unachoweza kufanya kutumia ndoo.
Kitambaa maalum kwa ajili ya kuzimia moto.
Nitasogea, sogelea mtungi, nitausogelea alafu
Sasa wote ndio tunayo.
mpaka hapo moto umefanyaje?
Ukiwa na uwazi, upepo ukaingia, huu utapata uunguaji wewe mwenyewe, moto utaendelea kuwaka. Kwa hiyo hakikisha unapofunga umetight kabisa. Haya.
Cheke cheke.
Ushikaji wako kwanza
Kwanza unajilinda.
na uso wako
Kwanza unajilinda. Tena tumia nguvu, tumia ulaini.
Haya, mwanafunzi akienda kuzima moto kwa vitendo, moto wa jiko la gesi
Nzuri sana. Wewe umechelewa.
wala haina shida.
Naona yule pale. Funika kwa nguvu, bado, bado, bado. Bado. Yaani nguvu ndio inayotakiwa.
Na unaona kwamba moshi umetulia, sisi tunaona vizuri eh? Ndio unatoa kwa kujihami, kwa utatoa kwa kujifunika usoni, sawa eh? Taratibu unachukua hivi, shika hapa, usoni taratibu, chukua haraka.
Hongera. Amechagua ndoo.
Inahitaji ujasiri.
Swali langu kiongozi kasema hivi, huu mtungi unatakiwa ukae nje, ukishakaa nje ndipo uconnect na waya. Je, ule mtungi uliokuwa na bana pale pale tunafanyaje? Ule kile kimtungi kidogo, na asilimia kubwa ya Tanzania ndivyo ile mitungi ndio wanayoitumia, tunafanyaje?
Okay. Ndugu zangu, hata ule mtungi mdogo ambao una bana, kuna kifaa ambacho unanunua chenyewe una connect pale tunapoweka bana, alafu kinatoa nje. Kutumia mtungi mdogo haimaanishi kwamba tunapotumia bana basi hauwezi ukatumika ukiwa umepelekwa nje.
Kwa hiyo kuna kifaa ambacho kinakuwa kiko connected kwenye ile bana. Kikiwa connected, ina maana kuna mpira pia, kuna uwezekano wa kutoa nje kuingiza ndani. Kwa hiyo ile bana inaturahisishia tu sisi kwa sababu tunatumia wapi? Tukiwa ndani. Lakini sio kwamba haina maana mtungi huu mdogo tutashindwa kutumia mpira kutoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo kipo kifaa maalum kitafungwa pale kwenye bana inapofungwa, alafu itakuwepo na mrija unaotoka nje. Lakini si tu kuchimbia huo mrija, tunaogopa kwamba ule mrija unaweza ukawa ukadhoofu pale chini, kuna joto kali na vitu vingine. Kwa hiyo tunatoa ari au ushauri kwamba kuna hii nini tunasema kuna vyuma. Ule mpira tunaweza tukaingiza kwenye vyuma, alafu sasa tunachimbia chini ili uwe salama. Na unatakiwa ukae mita 8 kuja kuingia ndani. Hapa ndio banda la nini? Banda la kuweka mtungi wangu. Kwanza lijengewe kwa zege juu na pembeni. Kwa nini tunasema lijengewe kwa zege? Maanake mnaweza kuuliza kwa nini sio tu kibanda cha kawaida? Zege maana yake haliwezi kuruhusu kirahisi zaidi joto la jua kuingia moja kwa moja kwenda kuathiri mtungi. Na mtungi unaathirika sio mtungi wenyewe, hapana, ni pale juu ambapo kuna valve inaitwa pressure relief valve, ipo katika muundo wa plastiki. Kwa hiyo yenyewe ile ndio ya kwanza kuathirika. Kwa hiyo ikiathirika ni rahisi zaidi kuvujisha nini? Gesi. Hivyo basi huu mtungi unaokaa nje kwa kuchimbiwa mpira mita 8 kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi kwenye pleti, wewe utakuwa salama pale endapo hili jiko langu huku ndani nakopikia moto umeanza, utakimbia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mtungi kuzima chakula cha moto. Gesi ndio chakula cha moto. Utakapozima, ina maana gesi itaacha kuvuja kupeleka wapi? Kwenye jiko unalotumia. Kwa hiyo ikiacha kuvuja, basi njia mojawapo kuzima moto wowote ule ni kunyima njaa moto, unaondoa chakula cha moto. Kwa hiyo gesi ni chakula cha moto. Nafikiri nimekujibu.
Kwa na swali nauliza, kwa mfano kuna wale ambao tunachemsha mafuta, kwa mfano mafuta ya alizeti tunachemsha, tunaacha mpaka yanapata moto mkali sana. Yakishapata moto mkali mpaka inasababisha unalipuka, unapanda juu. Inashauriwa kuchukua ile ndoo kufunikia kwa juu au ile blanketi tunafunikia kwa juu.
Swali zuri sana. Sio tu mafuta ya alizeti, hata sisi wamama tunapika, tumeweka sifuria jikoni, tumeweka mafuta, ndio tunaanza kutafuta kisu kiko wapi, kitunguu kiko wapi. Mafuta yale yanayowekwa jikoni, kama ni kuchemsha kwa ajili ya kusema sijui kuondoa harufu au tunapika, ni marufuku kuacha mafuta yakichemka muda mrefu, na hivyo hivyo tunachukua maji tunaenda kumwaga, tunaongezea yale mafuta yenyewe tayari ni chakula cha nini? Cha moto. Na lile jiko pale na ile joto linalotoka ni tayari inapeleka kile chakula cha moto kutoka katika asili ya mafuta kiende katika asili ya gesi, kinakuja asili ya mvuke mpaka inaanza kufanya nini? Sasa tunasema hivi, sifuria ambayo limewekwa jikoni likapata moto mpaka likaanza kuwaka, cha kwanza kabisa hakikisha unazima chanzo cha joto. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kama ikitokea moto umekuwa mkubwa sana, chukua kitu chochote ambacho ni kikubwa kuliko sufuria linalowaka. Kwa mfano, mfuniko wa bati mkubwa kupita lile sufuria. Lakini pili, uchukue sifuria kubwa lenyewe kuliko sifuria lile, funika. Utakapofunika, kwa sababu utakuwa umezima nini ile umeziba lile ule mwako pale, ina maana oxygen imepungua kwa wakati huo. Ule moto kwa kipindi hicho utapungua, lakini utakuja kuendelea kwa sababu sijazima chanzo cha joto. Kwa hiyo kwa kufanya vile haraka haraka, zima chanzo kile cha joto. Sijui umeelewa vizuri kwamba utakapokuwa umefunika, pili, ule moto utakuwa umezimika kwa dakika ile, ila utakapofunua utaendelea kuwaka kwa sababu joto bado lipo na wewe umefunua, umeingiza oxygen tena. Kwa hiyo utakapofunika, mara tu unapofunika kama pale tulivyoona, kimbilia kuzima nini? Chanzo cha joto. Na chanzo cha joto ni lazima uzime ile pale nani, ile geji pale. Inawezekana ukawa unatoka jikoni na moto umeanza jikoni na mlango uko jikoni. Cha msingi tuna mablankets na mashuka mazuri. Loanisha maji lile lote, likaloa chapa chapa, mkajifunika kwa wakati haraka iwezekanavyo, ukatoka nje. Ukishatoka nje salama na hakuna mtu aliyesalia, jitahidi kama inawezekana, funga milango na madirisha yote kama inawezekana. Madirisha mengine hayawezi kusababisha upepo usiendelee kuingia.
Lakini yale yanayowezekana ukifunga, utakopo sasa umenyima hewa ya oxygen kuingia ndani. Kule ndani litabaki fukuto, joto la kutosha, moshi wa kutosha. Lakini wanafunzi nimewaambia ule mgongano wa kikemikali hauwezi kuendelea kwa sababu tumenyima oxygen. Moto utazimika kule ndani. Kwa hiyo tukiwa tunafanya hivi siku zote, moto unapotokea majumbani kwetu, tukikumbuka kufunga milango na madirisha, tutakuwa tumeokoa kwa asilimia nyingi zaidi.
Mic check. 1 2. Tutajaribu.
Na usije ukajisumbua ukasema kwamba nimefunga milango na madirisha, ngoja niende nikachungulie, nifungue dirisha au mlango.
Check.
Ni marufuku, kwa sababu kule ndani kilichokosekana ni nini?
Mic check.
Ni oxygen tu, moto kuendelea. Unachotakiwa usifungue mlango mpaka utakapoona ule moshi uliokuwa unatoka toka nje ule umepungua, maanake joto limeanza kupungua.
1 2 1 2. Mic check. 1 2 1 2.
Ndio fungua sasa mlango au dirisha kuona kwamba moto umefanya nini, umezimika.
Mic check. 1 2 1 2
Sio, tunaona vizuri ndugu zangu?
1 2.
Huo ndio usalama zaidi wa kujihakikishia kutoka kwenye jengo lolote, kwenye nyumba yoyote ambayo imeanza kukamata moto na moshi umeshatanda.
Asante.
Na ni marufuku mara baada ya kutoka salama kurudi tena kwa sababu ukasema nimesahau briefcase, nimesahau pesa zangu, nimesahau simu yangu. Ukitoka ndani ya jengo usirudi tena.
Mic check. Mic check.
Sijui tunaona vizuri eh? Usirudi tena wapi?
1 2. Mic check.
Ndani.
Tunajaribu 1 2.
Tuko pamoja?